Nichukue nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa somo letu la unabii wa Ufunuo 17 tulilolipatia kichwa cha
Mnyama apandaye kutoka kuzimu, ambayo itahusisha mfululizo wa lecture 10 zinazobeba matukio muhimu yatakayohusisha kufunga historia ya dunia.
Tulisema kwamba haitawezekana kwetu kuelewa mnyama huyu atokaye kuzimu anaelezwa katika sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo kama hatuwezi kurudi kwanza katika sura ya 11 ya kitabu hicho hicho cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya 11 aya ya kwanza inasema maneno yafuatayo. Anasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo, na bewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Nao, yani hao mataifa, wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo impasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hao mashahidi wawili. Hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Katika somo letu lililotangulia hapo mbele, tulitazama juu ya mashahidi wawili na tukaona kwamba mashahidi hao wawili wangetoa unabii kwa siku 1260. Lakini tukaona pale juu pia kwamba mji mtakatifu ungekanyagwa na behewa kwa miezi 42. Tulipobadili miezi 42 kwenda kwenye siku, pia miezi 42 ikatuletea siku 1260. Kwa hiyo maana yake nini? Tunapata kwamba siku za kukanyaga mji mtakatifu ni sawa kabisa na siku za mashahidi wawili kuvaa magunia. Tukakuta kipindi kikubwa sana cha mateso yaliyodumu kuanzia mwaka 538 mpaka karne ya 18, miaka 1790, unabii huo ukamaliza kazi yake. Kwa hiyo tulichofanya ni kutafuta ushahidi wa kihistoria kuthibitisha kwamba je, haya maneno Biblia inayosema ya watakatifu kuuawa kwa muda wa kipindi cha miaka hiyo ni kweli yalifanyika? Maana kama kweli yalifanyika, lazima kuwe na ushahidi wa kihistoria katika dunia hii. Na ushahidi wa kwanza tulioanza nao, tulianza na mzee wetu Papa Francis, yeye akikiri namna ambavyo kanisa analolisimamia na kuliongoza limefanya kazi kubwa ya kuua Wakristo wenzao. Akiwa katika maeneo ya Piedmont pale kaskazini mwa Italia, aliwaomba mmojawapo ya watu ambao wameuawa sana na kanisa analolisimamia wa Waldenses. Lakini tukaangalia pia pale Hispania ilijengwa mahakama iliyoshughulika na kazi hiyo ya kuua Wakristo wengine pale Hispania, ikisimamiwa na serikali ya Uhispania ambayo baadaye Jesuit Brothers walikuwa ndio watubishaji wakubwa wa viongozi wa serikali za Ulaya na walifanya kazi kubwa katika mahakama hii.
Welcome to the Spanish Inquisition.
Tukaona namna ambavyo mwaka 2015 Barack Obama, wakati huo akiwa ni rais wa Marekani, alilaumu Akitaja mahakama ile ya Inquisition.
At the 2015 prayer breakfast, he challenged the Crusades and the response from both religious and secular men of European, Asian and African descent in Protestant North America, unbeknownst to themselves, defends the papacy's past horrors.
And lest we get on our high horse and think this is unique to some other place, remember that during the Crusades and the Inquisition, people committed terrible deeds in the name of Christ.
Kipindi hicho chote cha mauaji na mateso ndiyo kipindi ambacho kinatajwa katika Biblia kwamba ilikuwa ni kipindi cha mashahidi wawili kujivika magunia. Na tukaona kwamba mashahidi wawili waliwakilisha Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa mamlaka hii ilikuwa ifanye kazi hiyo kwa miezi 42 ambayo ni sawa na miaka 1260. Ilipokuwa inakaribia mwisho, Vatican ilipokuwa inakaribia kumaliza kazi yake, kitu kingine ilikuwa kiinuke nje na Vatican ambacho sio tu kingewafanya mashahidi wawili kuomboleza, hapana, kingewafanya mashahidi wawili wauawe kabisa. Kwa mamlaka mbili zinajitokeza katika historia. Ya kwanza inawasababisha mashahidi wawili kuvaa magunia. Mamlaka ya pili inayojitokeza mwishoni yenyewe inakuja kuwaua. Leo tutaangalia mamlaka ya pili baada ya kuwa tumeangalia mamlaka ya kwanza katika somo lililopita.